Yanga pamoja na shabiki wa Simba. Leo ni siku ya mechi kubwa, Simba dhidi ya Al Ahly kutoka Misri, na mechi ambayo inatarajiwa kupigwa majira ya saa 3 usiku kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na shetani wa Yanga yuko leo hapa. Kweli hii ni solidarity.
No, John, nimekuja hapa kwa Benjamin Mkapa leo ni uzalendo zaidi. Tuangalie ukweli. Tanzania haiwezi kutangazwa na Bongo Flava Singeli. Tutegemea mechi Simba na Yanga. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba Simba mpira ana mpira mbovu, hajasajili ukwisha kabisa, haina chochote. Lakini kwa kuwa wana Yanga tumesiwi na serikali kwamba tuwe wazalendo. Wana Yanga tumepiga magoti na kumuomba Mungu Simba apite. Sasa Simba ikishinda ni kwa ajili ya dua za wana Yanga.
Kwa hiyo Simba inakwenda kushinda kwa dua za Wanyanga.
Za wana Yanga sio uwezo wao. Tukisema tusiombe wapite. Ila leo wana Simba nawaambieni mtafunga goli moja na kuendelea. Huo ni lakini Yanga sisi tunafunga kwa uwezo wetu, yani tunapiga pira kubwa. Kesho Mamelodi anakufa tatu. Yaani atake asitake anakufa tatu.
Wewe ni mzalendo, kwa nini usingevaa jezi ya Simba kuonyesha kwamba ni mzalendo zaidi, kwamba amekuja kuisupport Simba kwa 100%, dua zako mpaka muonekano?
Kuliko kuvaa jezi ya Simba bora nitembee uchi wa mnyama, sio tusi. Bora nikavae dera. Bora nikavae magunia, sio kuvaa jezi ya Simba.
Kweli?
Bora niache hata mpira ukinilazimisha, bora nikafe kabisa kuliko kuvaa jezi ya Simba, ndugu mwandishi wa habari.
Kweli?
Kweli bora nife kabisa nizikwe. Yaani hata nguo nyekundu mimi hata nyanya mimi sinunuagi. Sipendi jezi ya Simba tena, usiniongelee hivyo. Lakini kwa kuwa ndugu yetu serikali inasema tuwe wazalendo, na mimi nimekuwa mzalendo. Leo kama leo Simba anaishinda hii mechi kwa dua zetu wana Yanga, sio kwa mpira wao, wana mpira bovu kweli.
Magoli ya Simba linafungwa na mchezaji gani wa Simba?
Simba sitaki kuona anaocheza. Yoyote atatokea atashinda, lakini humu ndani kwenye ligi watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Humu ndani Simba namburuza. Nataka niwaambieni ukweli, Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns kama anataka kumfunga Yanga, aende kule Kilimanjaro. Akikuta mlima ni mfupi, atanifunga. Au aende kwa Mwijako. Akikuta Mwijako kabadilika kama mwanamke, Mamelodi atanifunga. Lakini akikuta Mwijako ni dume kabisa, lina mindevu, Mamelodi anakufa. Au hujanielewa? Au niweke hadi?
Nimekuelewa.
Au hujanielewa nilichokiongea?
Wewe ni mtu wa ahadi na watu wa Simba wana ahadi na wewe.
Subiri nikwambie ukweli. Subiri nikwambie ukweli. Kuna washabiki wa Simba ambao sio wazalendo. Wanasema Yanga anapoteza hii mechi. Sasa nawaambieni Mamelodi Sundowns anakufa goli 3. Naombeni washabiki wa Simba ambao sio wazalendo kwanza sasa wanunue nazi au niweke kadi nyingine.
Unataka kuweka ahadi nyingine eh?
Naomba washabiki wa Simba, ninaongea hivi, kesho nisipompiga Mamelodi goli 2, Jumamosi nachukua speaker, naweka nyimbo mbalimbali ikiwemo na taarabu.
Jumamosi
Naenda kila stendi Tanzania nikiwa utupu wa mnyama, nacheza taarabu nikiwa utupu wa mnyama. Nisipompiga Mamelodi goli, natoka hapo naanza kucheza nyimbo ya Dija Kopa. Koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani mjua.
wewe una mume ndani.
Yani naimba hivyo nikiwa utupu wa mnyama. Alafu na wewe nyimbo ya Diamond nikiwa utupu wa mnyama, ulisi unaonekana. Ngororo ngororo ngororo, nikiwa utupu wa mnyama. Nisipompiga Mamelodi goli 2, nitatembea utupu wa mnyama nikiwa na speaker kila stand nacheza. Nampiga goli 2.
Na kama leo Simba watakuwa wanapigwa,
Simba leo anafunga. Huu ni uzalendo. Simba leo anafunga kwa dua zetu wana Yanga. Kwa hiyo wana Simba nawaambieni ukweli, uzalendo wa serikali aliyouweka chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema ni uzalendo, tunapambania nchi. Nataka niwaambieni watu ambao wanaotutumia akili timamu. Sio kama nisoma hapo, kama kuna mshabiki yoyote anasema Yanga afungwe kimataifa ni mhujumu uchumi. Kama kuna mshabiki wa Simba anasema Yanga afungwe kimataifa ni mhujumu uchumi. Tunatangaza Tanzania, Diamond hawezi kuitangaza nchi. Singeli sui Dulla Makabila sui kama hawawezi kutangaza nchi. Usome hata kivipi nchi uitangaze. Inatangazwa na Simba na Yanga. Uzalendo kwanza. Simba leo anampiga mtu kuanzia chuma 2.
kwa hiyo Simba ikishinda ahadi yako ni nini?
Wana Simba nawaambieni ukweli. Mkishinda hii mechi, kila mwana Simba Tanzania anipe shilingi 100 100, msiponipa mrudiano kule Ahali mtabomolewa 5.
Kwa hiyo akupe hela.
Yaani Simba hii mechi anaishinda. Msiponipa shilingi 100 100 kanunua hata baisikeli au simu ya touch. Na yani na kule mtapigwa chuma 5. Hapo atakuwa ni mimi sasa.
Kwa hiyo shetani wa Yanga unatumia kiswaswadu mpaka leo.
Mimi sina simu kubwa, ila kama kuna mtu akunipa simu ya touch anipe.
Kwa hiyo unawachangisha Simba kisiri siri.
Sio siri, nawaambieni ukweli, hii mechi wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Simba hii mechi anaishinda. Sio kwa dua zake wala kwa pira lake, ni kwa ajili ya dua zetu wana Yanga. Na wapieni Simba, kama kuna hela mnazo, Kesho nenda mkale bata, kama wewe unapenda watoto wa kike malizana nao. Hii mechi Simba anaishinda goli kuanzia moja na kuendelea. Mimi Yanga nambutua goli 3. Hiyo ni lazima. Wana Yanga pira kubwa. Sisi tunacheza pira kubwa. Ila Simba ni mbovu, ila kwa dua zetu wana Yanga Simba anapenya.
Oya washikaji, sogeni kule bana, tumewambia muda wote hapo sasa hivi usalama. Tunaomba wote mkae kule. Sawa kamanda, hamna shida. Bana, tuambie kuhusiana na game ya leo.
Ya game ya